Mnafaa kuwa the same. Ghasia wewe.
Hebu nyamaza, idiot. Hata huyo Samira alifaa kukunajisi ndio aende. Alifaa kukurep ndio aende. Useless woman. Wenzako wanafanya harusi, wewe unazaa bure, unakopesha matako. Ulikopesha muda gani mwisho? Idiot. Wewe tutolee hapo hiyo Tecno Walk. Nani anawashawasha Tecno Walk? Chicha. Unanunua gari ya 200K scraps. Nyamaza. Zima hizo vitu utoke kwa live. Bado hujanunua simu nzuri, simu za kulipa mdogo mdogo. Hey, Hana usini address. Nafunga banki yangu polepole nikiuza. Usiniletee kisirani yako ya after birth. Idiot. Kaa chini upone utaki ni kuzurura usiku yote pa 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 matiti kimwaga maziwa. Goino. When I'm speaking everybody should shut up, including you, brown pussy mweupe. Frankie, wanaume wanafaa kuwa weusi. Mbona wewe ni mweupe? Dhaifu wewe. Ndio maana huwezi tafutia daily bread familia yako, kazi kuombaomba. Sahii kamekaukiwa kana hata mate kwa mdomo na miguu mirefu kama mpima mashamba. Wewe ni surveyor. Mwizi wewe. Ndio maana ulikuwa unaitwa mwizi. Juu ulikuwa. Oh, you are not talking. I am now leading. Hannah Benta, I thank God you cannot insult in English. You are not fluent. Ulisoma Seme. Uko Seme primary. You cannot even explain yourself. Tell me more about yourself, Hannah Benta, the brand ambassador. Wewe unajua maana ya brand ambassador? Ndio maana unapewa brand ambassador wa diapers. Niulize mimi ni brand ambassador wa nini? Kampuni, si diaper. Juu uko na ugonjwa wa kujiendesha usiku unahara, mtoto anahara. Ndio maana wanakusaidia sasa unajiita brand ambassador.
Hey.
Shetani mkikuyu wewe. Ati wanakupea brand ambassador wa kinyozi. Juu huwezi afford salon, wanataka kunyoa bure. Mshirika wa Kanyari. Frank ni nini umestuka? Sijaanza. Mimi sijazaliwa kwa Wakristo. Sijaokoka. I will deal with you personally. Na mhobe. Mna mamboro zimeanguka ziwezi anguka.
Eh.
Idiot.
Hey. Na ukipewa Simba ama Universe?
Mtalala nje.
Hey, mwanzie msikubali apate chance please. Hey, ni koma.
Jesus Christ.
Hey,
Na maana igoma.
Mkisii.
Ati nani igoma? Hiyo lugha inanibamba. Naibia watu na lines za Airtel. Uso umemparara ni kama alikuwa anachungulia kwa kuma ya punda. Idiot. Chicha. Hannah Benta, hujaipata hizo gifts. Enda kwa account yangu uone gifts za pesa. That's why I'm not shouting. Ka intestine kamoja unataka kutoa kizazi nje. Toa ufue urudishe.
Eh,
Hey, mbona uko personal?
nitanuka mdomo. Oi, nitanuka mdomo watu wangu. Guys, nitanuka mdomo please. Nimenyamazishwa sana bana.
Hey, utamtoa kwa game.
Kila mtu akipata time yake anakanyaga.
Hey,
Mtu anatumia chance yake. Anaitumia vizuri.
Hey, anaenda kwa nini gift gallery ya Mwajuma ana gift za pesa.
Mungu wangu.
That's personal.
Ako personal kabisa.
Yeye kukua personal yao.
Guys.
Wa.
Hey.
Tumekanyagana hapa. We.
Guys, triple, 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 triple. Guys, times 3.
Triple guys. Frank, si uniokolee hapa hata nikanyage hao watu kidogo.
Guys, times 3.
Nimenyamaza sana.
Guys.
Times three guys. Ai.
Huyu wacha ningoje tani yangu.
Aki Nora, thank you so much. Nora, thank you.
Wacha ningoje tani yangu iwe hiyo mambo ishe tu kwa sababu
Waje huyo akae kwa hiyo simu asirudi akutukanyaga. Waje akae kwa hiyo simu. Guys, twende nao. Huyo mwenye anampigia simu haki asikate. Tumekanyagwa ya kutosha.
Wachawi nyinyi hamtaki kuniambia niko na 900. Hannah Benta, wacha nikununulie pads. Juu you are just leaking. Ukitembea you are leaking. Busa inatoka. Sperm za wanaume wote wote wenye ulikuwa unacheza around na watu ulisikia hiyo story. Mpaka uliamka ukapata kondomu tatu hujui nani ametumia. Hiho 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 kila mahali. Chicha naye kazi ni kuniombea kuna roho mbaya unaniombea bad luck. Utaparara Chicha.
Trust me. Usipokuja pia siongeangi na wanaume weupe. Kwani ni mwanaume? Mimi naona ni mwanamke ako hapo chini.
Roses, roses, roses.
Siongeangi na wanaume weupe. Nyamaza.
Roses, we activate the speed.
Frank, nyamaza, wache kulambalamba midomo. Mwizi wewe. Shushushu. Soko kwa nyuma.
Roses.
Watu weupe wananukanga.
Roses, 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 guys.
Unanuka kama watu wa kubleach.
Tutakosa kuactivate, guys. If you have a rose, drop.
Wewe, wewe, wewe.
Hello guys, this is Mwajuma. Guys, jana tulikuwa na live, tulifanya live match mimi, Hannah Benta, ujamaa anaitwa Frankie and Chicha. So hiyo live ilikuwa ya matusi, tulichambana kweli, ukilose unanyamaza, wenzako wanakutukana, unaona? So ilikuwa hivyo. But nimepata recordings, watu wanaongelea vibaya kwamba mimi sasa, hata si wale wengine, mimi nimeongea vibaya kwa watu wote, mimi nina makosa, si ndio? Na pia mimi nimeenda nikawatch hizo recordings na nikafeel labda kuna watu wajazoea hivyo, so nikasema kama kuna mmoja wao anaona nimekosea, I am sorry guys, I'm very sorry. Mimi nita apologize kwa sababu hujuangi kesho. Mimi najua ni game, wao wanajua ni game, lakini watu wengine wamechukulia nini serious, which might not be good on my side. So mimi I apologized Kenyans and everyone else mwenye huwa na watch live yangu. I am sorry. I am deeply sorry and I'll humble myself kwa sababu ukikosea umekosea. Nilitaja mtoto, nilitaja nini, but I didn't mean it. I didn't mean it kwa sababu huyo mtoto mimi ana makosa na mimi, mamake ana makosa na mimi, Chicha ana makosa na mimi. Ni ile tu kutukanana ya live stream. Hata wao walinitusi. Wao walinitusi sana pia. If you ukiangalia hizo recordings pia wao walinitusi, si ndio? Lakini mimi sichukulii personal. Mi naelewa ukishaniambia Mwajuma ni game, ah, mimi sina shida na hiyo. It's okay. Wao hata mi sioni haja ya kuwasamehe kwa sababu hiyo ni game. Na vile nilitoka hapo, mimi nilitoka hapo nimemalizana na hiyo game, nimeenda. So Hannah Benta, I am very sorry mama. From the deepest part of my heart, I am sorry. Frankie, I am very sorry. Chicha, I am sorry. Sikujua tukicheza hiyo game itanifikisha hapa. And I didn't mean anything personal to you people. Nawapenda, tunachezanga hizo games za matusi si siku ya kwanza. It is because we are looking for money. And you people know that. So nimeona ni vizuri nije niombe msamaha kwa sababu ukikosea unakubali makosa, si ndio? Kwa hivyo Wakenya, I'm very sorry and kila mtu mwenyewe ananisupport kwa live stream, I'm sorry and I'm not personal. Nimetukanwa TikTok sana mimi, lakini hakuna siku nimekuja nikatengenezea mtu live ama nikafanya, unaona, kwa sababu naelewa ni game.
Oh my goodness, guys.
Mi huwa naelewa ni game by the way and I move on.
What kuongea ukweli, that was so personal.
Yeah. So I am sorry guys.
And guys, I hate when watu wanatukanana, yani kuingiza watoto, like mtoto very innocent anaingililia wapi?
Kwa yeyote mwenye amekwazika, I am deeply sorry. Yeah, because I'm human and I'm not perfect.
Life ya mtoto inaingililia wapi?
Mtu yeyote anaweza kosea. Kesho mwingine anaweza kosea.
And sometimes guys, unajua hata mtu ukitukana mtu, sometimes it's good kuangalia, okay, unatukana mtu na nini?
Leo ni mimi, kesho ni mwingine. So mimi kwa side yangu mimi nitasema poleni sana and I am deeply sorry.
Juu sasa imagine akiambia ati Hannah Benta anahara na mtoto wake, alafu sasa kumwambia, you know guys, yani hizo matusi zinauma, zinauma kabisa.
Thank you.
And I know hata Hannah Benta ilimuuma sana tena sana, unajua. And guys, I think Mwajuma, okay, ame apologize, but next time inafaa angalie, that was too too personal for Hannah Benta. Yani unaingia mtu ndani na life yake chenye chochote kimekuwa kikitrade, na unajua sometimes kama venye Hannah Benta amekuwa akitrade na mtoto wake, mimba yake, it was not funny, watu wangu. Sometimes people can think it's funny, but it was not funny. Inside I know she was hurting. Unajua sometimes we go through a lot, but tunatakanga tu tunajionyeshana tuko strong, or you try to be strong, but inside maybe hata saa hizi hajawahi heal, unaona, maybe hata saa hizi hajawahi heal, ni venye tu unaonanga maybe alikuwa maybe na ex, na ana expect watakuja kurudiana na Captain Samil, you never know, unaona, ujui intention zake za kumzalia Captain Samil zilikuwa gani, unaona, ujui kama alikuwa anataka mtoto ama maybe alikuwa, huwezi jua nia yake. Alafu sasa mtu unakuja hapa kwa mtandao unaanza sasa kumtukana, unaona, na life yake yote.
Guys, that was not good. That was not good. Alafu hizi matusi zenye watu huwa wana nini, wanakuja kutukanana ati juu ni game, unajua? Lakini au watu ni wajanja sana, they know what they are looking for. Anyway guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache.